Basi nimenyosha mkono juu kushirikiana na rais wetu Samia kuombea taifa ya amani kupitia huduma ya shirika letu la maombezi na sala na msingi ni Rozari. Sisi tukishirikiana na rais wetu, ninaomba neema na baraka sana kwa Watanzania. Amani itapatikana sana kama Watanzania tunaelekeza nguvu kwa Mwenyezi Mungu, na ndio maana shirika letu tumeamua kusali Rozari. Mama Maria, Mama Rozari aliwaambia watoto wa Fatima, salini Rozari tupate amani. Na hivyo tunashirikiana na rais wetu Samia kuombea amani katika taifa letu, kila kona na kila kijiji, kila wilaya na kila kona, ili wananchi wawe na amani. Amani ndio silaha kubwa, amani ndio kila jambo. Bila amani mwanadamu hakai kwa utulivu na hawezi kufanya lolote. Basi kwa neema na utukufu wetu wa Tanzania tushirikishane katika amani, amani ilindwe. Na ndio maana muda huu ndugu zetu Waislamu naona wanapiga, wapo msikitini. Leo ni Ijumaa, kazi kubwa ya msikiti ni kuombea amani. Naamini wazi kwamba neema na utukufu tuvuke salama 2023, tufanye kazi kwa bidii. Vijana, naomba serikali wape vijana ajira ili wafanye kazi, wapate chakula cha kutosha, washibe. Kushiba ni moja na jambo la muhimu sana, na ndio imani yetu na ndio amani yetu ndani ya maisha yetu. Neema na utukufu na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Mtakatifu ukakaa nasi daima milele yote. Amina.